Wahenga walisema kwamba mwenzako akinyolewa za kwako zitie maji. Sasa naona hii ni tofauti kwa Suzi. Suzi anaona kabisa mwenzake tayari amenyolewa, nikimaanisha kwamba Naomi, lakini bado yeye amechukua nafasi hii hapa kwenda kumcheka Naomi ya kwamba kimemlamba, bila kujua kwamba yeye anaweza asitolewe na Mr. Tano kwenye hii nyumba, badala yake atatolewa na maafande, kwa sababu kuna kesi ambazo zinamkabili, kesi ambazo ushahidi wake unasukwa na akina Sandra, John pamoja na King. Subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, halafu twende tukazungumzie kuhusiana na kitu ambacho nafikiri kwamba ni makosa makubwa Sandra alikifanya. Ni kwamba wote tulikuwa tukiona Sandra akimuonya mama yake mdogo na Suzi kuhusiana na kuja nyumbani kwao kumwambia taarifa Suzi kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiona baada ya kufukua sehemu ile iliyokuwa ikitoa harufu. Sasa nafikiri kwamba kosa ambalo alilifanya Sandra ni kwamba hakumwambia mama yake mdogo na Suzi aondoke pale nyumbani kwa akina Suzi. Sasa leo imekuja kumtokea Suzi wakati ambao ameenda nyumbani na kumkuta mama yake mdogo na kugundua kabisa kwamba mama yake mdogo alishafukua pale. Unafikiri kwamba Suzi atamwacha hai? Na tumeweza kuona kabisa kwamba Suzi ametambua kabisa tayari mama yake mdogo alishampa taarifa Sandra kuhusiana na kile kinachoendelea hapa nyumbani. Nafikiri kwamba huu unaweza ukawa ni mwisho wa mama yake mdogo na Suzi, kwa sababu tumeona ni kwa kiasi gani Suzi amekasirika pindi alipopewa taarifa ya kwamba ameshapewa taarifa Sandra kuhusiana na hiki kinachoendelea hapa nyumbani. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kwamba ni msingi kuweza kuelewa hapo ni kuhusiana na namna ambavyo Sandra anatakiwa kufanya haraka zaidi kuwajulisha familia yake kuhusiana na ugonjwa wake. Mbali na yote ni kwamba kwa sasa ni mjamzito, anakwenda kupata mtoto mwingine, na nafikiri kwamba huyu mtoto anaweza akazaliwa halafu mama yake Sandra akapotea kwenye hii dunia, kwa sababu kwa mujibu wa daktari alivyosema, inasemekana kwamba mtoto anachukua damu nyingi ama anatumia damu nyingi za mama, lakini wakati huo huo Sandra ana ugonjwa wa moyo. Hivyo vitu viwili tofauti hivi vinaweza vikamletea majanga makubwa zaidi kwenye mwili wake, kwa sababu ana ujauzito. Na ndio maana nilikuwa nikishauri zaidi Sandra amwambie baba yake mzazi Mr. Tano, kwa sababu Mr. Tano pesa zipo, pesa ipo. Lakini kitu ambacho nashangaa ni kwa nini daktari anashindwa kumwambia kwamba waende hospitali kubwa kwa sababu ya kupata msaada zaidi, kwa sababu sidhani kama tatizo la moyo haliwezi kutibika India, linaweza kutibika India. Sasa ni kwa nini daktari anashindwa kumwambia Sandra kwamba anatakiwa move on, kwa sababu yeye hana uwezo wa kumsaidia, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba madaktari siku zote huwa wanazidiana uwezo. So nafikiri kwamba huyu daktari kuna kitu ambacho anakimisi, yani pamoja na kwamba yeye ni daktari by profession, but kuna kitu ambacho nafikiri bado hajawa na knowledge ama skills kuhusiana na vitu ambavyo vinaitwa utaalamu zaidi. Yani kifupi ni kwamba sidhani kama anajua kuna watu ni wataalamu zaidi yake, na sidhani kama anajua kwamba kuna hospitali kubwa zaidi ambazo zinaweza zikashughulikia masuala haya ya moyo. Na kwa jinsi ambavyo Mr. Tano ana pesa nyingi, hili swala lingekuwa solved as soon as possible. Ni vile tu Sandra anataka kuwa msiri. Sasa hajui kwamba mficha uchi umauti unamuumbua, yani kifo kinamuumbua. Sasa wakati huu ana ugonjwa, amepata ujauzito, lakini pia bado kutafuta ama kufuatilia kesi ya Suzi, nafikiri ni vitu ambavyo vitamfanya ashindwe kabisa kuishi kwa muda mrefu, ni vitu ambavyo vitamfanya ashindwe kuconcentrate na matibabu yake kwa wakati huu ambavyo anamfuatilia zaidi Suzi. Yeah, lakini pia wale mnaoitazama tamthilia hapa hususan episodi hapa safi kabisa, unafikiri kwamba Suzi atamuua mama yake mdogo? Atafanikiwa kumuua mama yake mdogo? Nafikiri kuna namna ambavyo mama yake mdogo atatakiwa kupambana hapo, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata nguvu anamzidi Suzi, na sielewi ni kwa nini Suzi huwa anawashinda mpaka anawaondoa uhai wao. Ni kipi ambacho kinatokea hapo? Kwa sababu ukijaribu kuangalia mama yake mdogo anaonekana kuwa na nguvu nyingi zaidi kuliko Suzi, lakini utashangaa na kwenda kunyongwa bila hata kujitetea, yani atashindwa kujitetea kabisa. Na vile anatambua kwamba Suzi ana ugonjwa wa akili, basi ndo atalegeza kamba kabisa na moja kwa moja kumpa nafasi Suzi aweze kumkili. Nafikiri ndo kitu ambacho kinakwenda kutokea hapo kama hatakuwa makini. Lakini pia tukiachana na huku, tukija pia upande wa pili, Kwa Mr. Tano pamoja na Naomi. Nafikiri hiki ndo kitu ambacho kimewafanya wengi waangalie tamthilia hii hapa kwa mara nyingi zaidi, kwa sababu Naomi bwana alijitakia mwenyewe haya yote yaliyoweza kumkuta, kwa sababu alikuwa na nafasi kubwa ya kuomba msamaha na kukiri makosa yake, kama tu angemwambia mapema kwamba ana mwanaume ambaye anamsumbua na amweleze kuhusiana na mahusiano yao, wapi walipotoka, wapi walikutana. Nafikiri kwamba kama angemweka wazi Mr. Tano, yote yasingeweza kumkuta haya yaliyoweza kumkuta kwa wakati huu. Yani kiufupi ni kwamba ukweli siku zote huwa unamweka wazi. So nafikiri kwamba kama Mr. Tano angeambiwa yote haya, na naelewa kwamba Mr. Tano ni mwelewa sana, sidhani kama angemtolea nje ama sidhani kama angemfukuza ama angempiga Naomi kwa sababu ya kuambiwa ukweli kwamba alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine ambaye aliweza kumsomesha. Lakini pia kikubwa ni kwa nini Mr. Tano amekuja kugundua sasa hivi, kwa sababu tukumbuke tu kwamba Mr. Tano kulikuwa na dalili zote za kugundua kwamba mpenzi wake ama Naomi anafanya biashara ya kujiuza, kwa sababu ya mazingira ambayo aliweza kukutana naye yalikuwa ni mazingira ambayo sio rafiki kwa mwanamke yoyote yule mwenye staha kuweza kuwa katika maeneo hayo hapo. So nafikiri kwamba hata Mr. Tano aliweza kuchelewa sana, yani kama ni hela ameshapigwa sana na Naomi. Lakini pia kumbuke kwamba sio tu Naomi amekosa kwa Mr. Tano, bali hata kwa mwanaume ambaye amefanya Naomi amkose Mr. Tano nako pia amezingua, yani kwa Mr. Zumba. Zumba bwana, baada ya kuona kwamba huyu mwanamke sio sahihi kwa maisha yake, na hii ni mara baada ya kuona anakaidi kufuata vile ambavyo yeye anataka kwa kutembea na Mr. Tano na kumsahau yeye. Lakini pia nafikiri kitu ambacho kimesababisha amfukuze ni kwamba Naomi alionekana kuwa na hisia ama kumng'ang'ania zaidi Mr. Tano, japokuwa inaonekana kitu ambacho alipenda zaidi ilikuwa ni pesa na sio kinginecho. Sasa kama angetulia, nafikiri angeupata msamaha kutoka kwa Mr. Tano. Sasa episode inayofuata itakuja na majibu ya kuhusiana na maisha yake.